Makamu Mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Profesa Appolinary Kamuhabwa, amesema wanatarajia kujenga kituo cha michezo mwakani kwa kushirikiana na watu mbalimbali waliopita chuoni hapo. Amesema kituo hicho kitatumiwa na taasisi mbalimbali ambazo zinapatikana hospitali ya Muhimbili, ikiwa na lengo la kuwawezesha kufanya mazoezi ili kukabiliana na magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza. Amesema pia kituo hicho kikikamilika kitatumia hata kwa wanafunzi waliopo chuoni hapo, hata wagonjwa ambao wameshapona wanaohitaji kuimarisha afya zao kwa mazoezi.
Ambaye ni matembezi ya wanajumuiya wote ambao walisoma kwenye chuo hiki, tunaita alumni, wale waliohitimu hapa. Kwa hiyo huwa ni kitu tunafanya kila mwaka, kwa hiyo ni mwaka wa tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunaita MUHAS Fun Run Season 3. Kwa mwaka huu lengo kubwa ilikuwa ni kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha michezo hapa Chuo Kikuu Muhimbili katika kampasi ya Muhimbili. Kama unavyojua sisi ni chuo cha afya. Ni chuo cha afya ambao tunatoa mafunzo ya afya, tunafanya utafiti wa afya, lakini vile vile tunatoa huduma ya afya. Kwa hiyo inavyokuja swala la mazoezi sio swala la kuimarisha mwili, lakini ni swala la kiafya. Mkiangalia hapa Muhimbili, tukiwepo sisi chuo, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete na Taasisi ya Mifupa ya Moi pamoja na Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, wote tunahitaji kituo cha michezo. Hapa tuna wanafunzi, kuna sisi watumishi, lakini na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tuna uwanja wetu ambao mnafahamu hapa, lakini ni uwanja ambao ni wa zamani. Sasa tumetafuta wataalamu wameutengeneza design kuangalia tunaweza kuwa na uwanja namna gani. Pale tumeona tunaweza kuwa na uwanja wa mpira wa miguu, tunaweza kuwa na uwanja wa netball na basketball, lakini tunaweza tukawa na jengo dogo kwa ajili ya kuoga na kubadilisha nguo pamoja na sehemu za vyoo, lakini juu yake tukawa na gym la kufanyia mazoezi. Tunaona hiki ni kituo muhimu sana kwa sababu kitaendana na majukumu yetu ambayo ni ya kufundisha, tafiti na kutoa huduma ya afya. Lakini kama unavyojua saizi kwa nchi yetu lakini na duniani kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kubwa sana inaongezeka. Hapa tunaongelea shinikizo la damu, kisukari, saratani na magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza. Na sababu mojawapo kubwa ambayo imeonekana ni kwamba ni sauli ya maisha yetu tunavyoishi, namna tunavyoishi. Hatufanyi mazoezi, miili yetu haijibidishi, ukiweka mbali na mambo ya lishe. Sasa tunaona tukiwa na kituo hiki kitakuwa ni kituo muhimu sana. Tunafikiri wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wanafunzi pamoja na wagonjwa wale ambao labda wametibiwa sasa wanaanza kurudisha afya zao, hiki kituo kinaweza kikatumika katika kuboresha afya zao. Kwa hiyo michoro tayari tunayo. Sasa tunachofanya sasa ni kuhamasisha wadau kuchangia kwenye kituo hiki. Kwa hiyo wadau ambao wamekutana hapa leo kwenye mazoezi haya ni sehemu moja wapo vile vile ya hatujajua tumepata kiasi gani, tutajua, lakini mahitaji ya fedha ni makubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuomba wadau wa afya, wa elimu, wa mazoezi, tutakuja kwenu tupate fedha na tujenge kituo ambacho tunajua ni muhimu sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za kinga Wizara ya Afya Dr. Ntuli Kapologwe amesema wazo la kujenga kituo hicho anaamini itasaidia watu kuwa na afya njema kwa mtu mmoja mmoja. Pia amehimiza tukio hilo ambalo limewakutanisha watu mbalimbali ikibidi lifanyike mara mbili kwa mwaka ili kutoa wigo kwa watu wengi kushiriki.
Na swala la mazoezi ni kipaumbele namba moja, ulaji ulio sahihi, lakini na usafi wa mtu mmoja mmoja na usafi wa mazingira. Tunahamasisha swala la usafi kwa kuzingatia au kwa umbali wa mita 5 kuzunguka kila nyumba, lakini na swala la ujenzi wa vyoo kwa maeneo ya vijijini na matumizi ya vyoo. Kwa hiyo sisi kushiriki kwetu hapa leo tumefurahi sana, kwa maana tunaamini kwamba kama tutakuwa na jamii au mtu mmoja mmoja ambaye ana afya bora, basi hii itapunguza gharama kwenye ngazi ya kaya, lakini na ngazi ya taifa, na hivyo kuwa na jamii ambayo inakuwa na afya iliyo bora na hivyo kuweza kuchangia katika pato la taifa. Kwa hiyo kampeni ya Mtu ni Afya ni falsafa ambayo inatutaka sisi kuzingatia kanuni zote za usafi wetu sisi wenyewe, ufanyaji wa mazoezi, ulaji ulio salama, lakini bila kusahau kufanya mazoezi mara kwa mara, kwa sababu mazoezi hayaishi tu kuweza kuongeza kinga zetu za mwili, Bali pia inasaidia sana katika muonekano wetu wa mwili. Mimi nisiwe na maneno mengi zaidi ya kuwashukuru na kuwapongeza, na nilikuwa namuomba makamu mkuu wa chuo kwamba tufanye utaratibu angalau mara mbili kwa mwaka, tusiishie kufanya utaratibu mara moja kwa mwaka. Kwa kufanya hivyo, tutajenga utamaduni wa jamii ambayo inafanya mazoezi na mbalimbali. Kwa hiyo sisi tupo pamoja kama Wizara ya Afya, muda wowote like, na sisi kama sema fanya kwe, usibaki nyuma, mtu ni afya. Asanteni sana.
Rais MUHAS Marsha Yambi amesema iwapo itakamilika kituo hicho kitasaidia jamii na kusaidia kukabili changamoto za magonjwa nyemelezi. Vilevile itasaidia watu kuimarisha afya zao.
Jina langu ni Marsha Makata Yambi, mimi ni rais mwenye ara ndogo wa alumni wa MUHAS. Kubwa kabisa tuseme kwamba mipango hii imo katikati yetu, kwa sababu kupitia mimi ninakaa katika mikakati yote, vikao vyote vya mikakati na kutengeneza mikakati vya MUHAS, na ninasema kwamba kwa sisi tunaona kwamba ni fahari kubwa sana. Miaka hiyo tukisoma hapa, kiwanja kile kwanza kilikuwa hata kina ukubwa huo tunaoona sasa hivi, lakini vile vile niseme kwa ndoto hii nzuri na ya maana ya kuweza kutengeneza sehemu ambayo hii ni community kubwa, sehemu ambayo itasaidia wanajamii wa hapa waweze kupata sehemu ya kufanya kupasha mwili wao moto kwa michezo, kwa mazoezi. Ni jambo ambalo tunasema kwamba ni jambo la kisasa. Lakini usasa huu kama jinsi ambavyo Profesa Kamuhabwa aliongea, tunasema kwamba ni jambo ambalo ni muktadha wake mkubwa ni katika kuhakikisha kwamba tunaendana na changamoto zilizoko. Changamoto hizo ambazo ni za magonjwa nyemelezi, lakini vile vile changamoto ambazo tunasema kwamba maisha yetu yamekuwa yanaendeshwa zaidi na mambo mengi. Kwa hiyo kuna kuweza kufika masaa 24 usikumbuke habari ya mazoezi kwa sababu mambo yamekuwa yamepandana mengi. Lakini vile vile niseme kwamba tukiangalia kwa ukubwa wake hata katika swala zima la mitaala yetu, tunaangalia jinsi ambavyo pia tunaona integration ya hili jambo la mazoezi linakuwepo, lakini vile vile la swala zima la afya bora kwa ajili ya miili yetu, lakini vile vile wale ambao tunawapa elimu hiyo, kwa sababu yapaswa kuonekana katika muonekano sahihi, ili yule hata unayemweleza kuhusu muonekano sahihi naye aweze kuwa ahamasike. Kwa hiyo tupo pamoja, lakini niseme kwamba tuna mafungu mengi, sio tu hili fungu moja la alumni kama wa pamoja, but rather pia wale katika darasa mbalimbali ambazo tumehitimu hapa, tunaangalia ni jinsi gani tutaweka alama. Kwa hiyo kupitia mikakati ya chuo chetu hiki, tutaona ni jinsi gani tutahamasisha na kuweza kuwa recognize wale ambao watanyosha mkono katika kufanya jambo moja ama lingine. Na tuseme kwamba kwa kupitia hao hao ambao tumefanya kuhitimu hapa, tuna nafasi mbalimbali huko katika dunia yetu. Kwa tunaona kabisa kwamba ni muhimu kabisa hili jambo tukalipeleka mbele zaidi, na tunashirikiana kwa karibu sana sana na wale wote ambao tunasema kwamba ni alumni wenzetu.